يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam At-Tabarani katika mu'jam zake Al-Akbar wal-Awsat was-Saghir, na vile vile al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, na vile vile al-Imam Ibn Adi na al-Imam al-Uqaili na al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya, kutoka kwa sahaba Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amesema, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Na katika lafdhi istainu ala injahi hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, takeni msaada katika kufaulisha na kutimiza mambo yenu na haja zenu bilkitman, kwa kukaa kimya, kwa kutotangaza na kuweka wazi. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, hakika kila mwenye neema anakuwa ni mwenye kuhusudiwa. Ahibati fillah, katika siku kama ya leo, siku ya Jumaa, moja katika sunna adhimu ndani ya siku kama hii ni kusoma Suratul Kahf. Na ukisoma Suratul Kahf utaona katika chapa nyingi za Al-Qur'an Al-Karim kuna neno hivi linaandikwa na khati size yake kubwa kuliko maneno mengine. Neno lile ndo neno la katikati kabisa katika Al-Qur'an Al-Karim ukilinganisha maneno yaliyoko upande ya kabla yake na baada yake. Neno le waliyatalattaf. Kulipokuwa kunazungumziwa fitna nne zilizotajwa katika Surat Al-Kahf, fitna ya kwanza ambayo kwamba ni fitnatuddin iliyoelezwa katika kisa cha Ashabul Kahf. Wale mabwana baada ya kulala zaidi ya miaka 300, siku walipokuja kuamshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wana njaa wataka kula, wanasema haya, hii pesa mmoja tumtume aende mjini akatafute chakula. Lakini kitu muhimu, waliyatalattaf. Maulama wasema maana yake waliyakhtabi, ajifiche, asijidhihirishe wala asidhihirishe amri yetu, ili asipate kuhisi yoyote kuhusu sisi. Wala yushiranna bikum ahada. Kwa nini? Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yuidukum fi millatihim, Walan tuflihu idhan abada. Weka khati 12 chini ya jumla hii. Likidhihiri jambo lenu kwao, watawapura mawe, yani watawamaliza, watawaua, au yuidukum fi millatihim, ama watawarudisha katika mila yao ya ushirikina, na nyinyi Mwenyezi Mungu ashawakirimu na tauhid. Kisha akasema walan tuflihu idhan abada, likitokea hilo hamutafaulu milele. Kwa hivyo ili kupatikane kufaulu lazima kupatikane kuficha, waliyatalattaf. Na ndio maana inwani ya khutba yetu ya leo ikawa ni kufaulu kwa takasiri. Kwa nini tunasema haya na yanafungamana vipi na khutba zilizopita? Tumeeleza katika khutba iliyopita kuwa katika matatizo makubwa yaliyoko katika jamii yetu ni jamii inataka. Kwa hivyo mambo mingi tunayofanya katika maharusi, katika minasaba mbalimbali, si kwa ajili Mola ameamrisha, ni kwa ajili ya kuridhisha jamii. Kwa hivyo tunatanguliza jamii inataka kuliko Mola ameamrisha, jamii inataka kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelekeza. Lingine katika matatizo makubwa yaliyoko sawa katika ndoa na mengineo ni swala la kudhihirisha kila jambo na kusema kila kitu. Sio kila kitu kinawekwa wazi, sio kila kitu kinasemwa. Na twasema haya haswa katika zama ambazo kwamba tuishi ndani yake, zama za mitandao ya kijamii kwa ujumla na zama za Snapchat. Mimi naenda sehemu fulani, mimi nanunua hichi, mimi nala kile, niko hoteli hii. Kila haraka anayofanya mtu anaiweka katika mitandao ya kijamii, kila mmoja anaona nini amenunua, nini amevaa, ni wapi anakwenda. Yani maisha yetu yamekuwa yapo wazi kabisa kwa kila mmoja. Namna gani tutafaulu ikiwa tunafika katika hali kama hiyo? Si muda mrefu sana, hapa hapa mjini kwetu kuna tokeo lilitokea la kusikitisha sana. Wameingiliwa familia katika nyumba, wakaibiwa pesa, wakaibiwa dhahabu, wakaibiwa vitu vyao vya thamani. Lakini ukifuatilia lipi lilokuwa sababu la kutokea hilo, ni kwa kabla ya tokeo hilo kwa siku moja tu kulikuja posa ya binti yao. Sasa ile posa ilikuja na magari ya piga mahoni yanaingia katika estate, alafu kuna zawadi ambazo kwamba zimewekwa kwenye masinia, watu wamezibeba kwenye kichwa, ziko wazi, kama ni mapesa, ni dhahabu, kila kitu kiko wazi wazi. Kwa hivyo macho yote ya pale yakawa yanaona kipi kinachoendelea. Siku ya pili wametoka wamekwenda sehemu, caretaker amepangana na waizi, wamekuja wameibiwa kila kitu kilichokuja katika posa na vilokuwa vimekusanywa na kutundukizwa kama kutungizwa kabla hapo. Sasa swali liko hapa, tuna haja sisi ya kuweka mambo yetu waziwazi kwa kiwango ambacho kwamba kitatupelekea katika hatari? Maulama wanatuambia inapendekezwa katika posa kufanywa kwa siri, kama vile inapendekezwa katika nikah kudhihirishwa. Mtume tuambia a'linu nikah, tangazeni nikaha, lakini hakutuambia a'linu alkhutuba, tangazeni posa. Na tuliashiria katika khutba kadhaa zilizopita kuwa tumefikia kiwango leo hata posa tunazifanya kwenye maholi, kuna alikwa watu na magharama makubwa na matangazo, ndio napata. Kisha nyingi katika posa hazitimii, hazifiki katika nikah, zavunjika katikati. Tumejiletea wenyewe hasad kama zile. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa kaida, msingi muhimu, ukiufata Utafaulu katika maisha yako. Akatwambia istainu ala qada'i, na katika riwaya ala injahi hawaijikum bilkitman. Sisi tuna haja zetu, tuna mambo yetu tunayofanya. Sasa ili yafaulu, yatimie mambo kama yale, tunahitajika tutake msaada kwa kupitia alkitman, kukaa kimya, kutotangaza. Na tukisema kitman haimaanishi kupatikana uzla, ujitenge kabisa na jamii. La, kitman ni ukimya unaotokamana na kufahamu maisha kwa uzuri, ni ukimya wa kujua ni wakati gani unafaa kusema, ni yapi ya kusemwa, ni kina nani wafaa kuambiwa, na ni yapi ambayo kwamba ni bora kuyakalia kimya. Ndo maana ya kitman. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu katika maneno yake ya hikma alikuwa akisema, idha aradta an taduma ni'ama Allahi alayka au ni'amu Allahi alayk, ukitaka neema za Mwenyezi Mungu zidumu kwako, ubaki nazo daima, asema fala tadhkurha amama nnas, usizitaje mbele ya watu. Kwa nini ya Amira almu'minin tusitaje neema mbele ya watu? Asema falaisa kullu mustami'in muhib, si kila mwenye kusikiliza anapenda. Utasikilizwa, lakini katika wanaosikia kuna wengine ni husad, mahasidi, hawakutakii mazuri. Katika wanaosikiliza kuna wengine wanaiba. Nini maana wanaiba? Yani wewe unakuja na idea nzuri sana, pengine haijawahi kufanywa, ndo mpya, lakini kwa sababu unakwenda kuwaelezea watu kadhaa, unakuja kushtukiza ilishafanywa na wewe hujaifanya. Kwa sababu kuna watu ni waizi wa ideas, lakini kuna na wengine ni mahasidi, lakini na kuna wengine ambao kwamba kazi yao ni kufisha watu moyo na kuwakatisha tamaa. Yanakuja na fikra kwamba hii haiwezi kufaulu katika jamii yetu, hata usijisumbue wala usijiumize kichwa. Sasa anakufisha moyo kutoka dakika ya kwanza. Sasa ili usipitie hayo na mingi mfano wake, unaambiwa oktom, kaa kimya. Hakuna dharura ya mtu kujua mshahara wako pokea kiasi gani, wala income yako ni kiwango gani, wala vitu unavyovimiliki ni kipi na kipi, wala umerithi kutoka kwa wazazi wako nini, wala hana haja ama hakuna haja ya mtu kujua umenunua kitu kwa bei gani, wala umeuza kwa bei gani, na majini yako mafaida yako umeipata ni kiasi gani. Hakuna dharura yote haya. Ingawa kuna watu wana fudhul, wanapenda kudadisi, atakuja atakuuliza mambo yako ya ndani yaliyokuwa hasa, lakini mtu kama huyo akikujia, mjibu majawabu ya jumla, majawabu mapana. Alhamdulillah, neema za Mwenyezi Mungu daima zipo, Mwenyezi Mungu hatutupi. Na ukimwona anasisitiza haswa, ataka kuingia ndani zaidi, ana lazima ajue ya ndani. Mkumbushe hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyomhusu. Kumbusha hilo mara moja, hayamhusu wala si wajibu wala lazima kwako kuyasema. Na hapa tunakosea mara nyingi, mtu anakimbilia kusema uongo ama kujibandikiza ufukara ili asijue yule anayemuuliza uhakika, anakimbilia kusema. Kwa nini uingie katika dhambi kubwa ya kusema uongo? Hakuna ulazima yeye ajue. Kwa hivyo ukiwa unaweza mpe majibu ya jumla, ana lazima min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, usiingilie. Wala mimi sijauliza yako ya khasa ya ndani, kwa nini unataka kujua yangu? Al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi na wengine katika maulama wananasibisha maneno haya na Al-Imam Jaafar as-Sadiq radiyallahu anhu, anasema Ukitaka kuishi kwa amani katika jamii na mambo yako yakuende vizuri, basi ficha mambo matatu. Sema uktum anin nas dhahabak wa dhahabak wa madhhabak. Wafichie watu kitu cha kwanza, dhahabak, dhahabu yako, maana yake mali yako, neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha nazo, si lazima watu wazijue, zifiche. Leo ni wangapi ambao kwamba wameingiliwa katika majumba, katika maofisi, katika maduka, wakaibiwa kwa sababu ya kosa tu la kutamka alichokuwa nacho. Uktum anin nasi dhahabak, asema wa dhahabak, lakini na vile vile khutwa zako, plans ulizokuwa nazo, goals zako, si za kila mtu kujua, zifiche. Si lazima mtu ajue khatu sairik, njia unayopita na unavyokwenda na hatua unazotaka kuzipiga. Asema wa madhhabak, na fikra zako baki nazo mwenyewe, ni zako. Kwa nini wazitoa? Kwa nini waeleza wengine? Sasa zikitoka hizi tatu ama moja katika hizi tatu, ndipo pale mtu anakosa amani. Sasa kisha baadaye unakuja unamlaumu mwingine. Mtu anakwambia sikumwambia jambo hili isipokuwa fulani pekee. Kwa hivyo mpaka lilipotoka alolitoa ni nani? Ni fulani. Sasa swali linakuja hapa, wewe mpaka ulipomwambia ule fulani lilikuchoma ndani, ulishindwa kulizuia, sio? Ukaamua ulitoe. Hukujilaumu wewe kushindwa kulizuia, unamlaumu mwingine kushindwa kujizuia. Ulianza mwenyewe kulitoa. Na hii ni kadhia nyingine tutaihusishia khutba biidhnillah, masala ya hifdhu sir, masala ya kuhifadhi siri na umuhimu wake. Kwa hivyo uktum ani nasi dhahabak wa dhahabak wa madhhabak, asijue mtu chochote katika haya. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa leo mtu ni rafiki yako wa karibu, mumeshikana, unahisi uko free kumwambia chochote kile, usisahau kwa Amirul Mu'minin Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad na Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, anasema ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Asema al-Imam Ali radhiyallahu anhu, ahbib habibak, mpende kipenzi chako yule utakayempenda ukamwona ni wakaribu sana na wewe, mpende, lakini hauna ma, kwa kiwango na kiasi. Usipende mzima mzima, kwa maana ukawa unamfungukia, unammiminia kila kitu, unamwambia kila kitu. Kwa nini? Asema huenda akawa ni mwenye kukuchukia siku katika masiku. Leo ni rafiki yako wa karibu, anakupenda, lakini siku mtakapokuja kuteta, siku atakapokuja kujenga chuki na wewe, hakuna anayeweza kukuumiza zaidi yake, kwa sababu anajua nuktatu dhufu yako, anajua udhaifu wako kwa wapi, anajua siri zako zote ambazo kwamba umetangulia mwenyewe kumhadithia kwa ulimi wako. Kwa hivyo kuwa makini, haimaanishi kwa kuwa leo yuko karibu ndo umtapikie ama umweleze kila kitu. Pima. Na vile vile kinyume, ukichukia chukia kwa kiwango, kwa sababu kuna siku pengine na yeye atakuja kuwa kipenzi chake yule unayemchukia leo. Kwa hivyo si chochote cha kusemwa. Tumesomewa hapa kabla ya Jumaa ama kabla ya kalima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza habari za Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sayyidina Yusuf ameota ndoto, amemfuata babake kumweleza kama baba mzazi, nabii katika manabii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, nimeota kadhaa. Baba kama yule alimpa nasiha gani? Alimwambia, ya bunay la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Tuweni makini jamani hapa. Ya bunay, ewe mwanangu, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, Usiwahadithie ndoto yako ndugu zako. Ya Latif, jamani, hapa pazungumziwa ndoto, kuzungumziwi wake. Sisi wacha ndoto, sisi tuenda kueleza watu mambo yanayotokea katika alam alhaqiqa. Alafu hapa kunazungumziwa ndugu, usiwajulishe ndugu zako. Sisi tuenda kuambia watu wa nje. La taksus ru'yaka ala ikhwatik. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Na hii ndo tabia ya wengi katika wanadamu, si wote, lakini wengi ni kiasi hicho. Kwa hivyo ima atakuhusudu kwa kile ambacho kwamba unakipanga ama ulichokuwa nacho, ama atajaribu kukuvurugia ulichokuwa nacho ama unachopanga, ama atakutangulia akakifanya wewe kabla yako, ama atakuvunja moyo, kutatokea lolote katika makida, katika vitimbi. La taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Kwa hivyo jifundishe kukaa kimya, jifundishe kutosema sema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi katika jamii yake kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, asema man samata naja, yeyote yule ambaye kwamba atakaa kimya ataokoka. Ukikaa kimya hakuna atakayejua yako wala atakayekufuatilia wala atakayekufanyia vitimbi. Man samata naja, atakayekaa kimya ataokoka. Kwa hivyo tujilazimisheni jamani, haswa katika zama tunazoishi ndani yake. Narudia mara mbili mbili, zama za teknolojia hizi, zama za mitandao ya kijamii. Imekuwa kila kitu tunakiweka katika mitandao, kila kitu tunakipost katika mitandao, si kila kitu cha kuzungumziwa pale. Ni wangapi wameweka watoto wao katika status, baada ya siku mbili tatu wameugua, wengine wamefika mpaka kufa. Si kila jicho litakaloona litasema mashaallah, si kila jicho litakaloona litataja kwa uzuri. Ni wangapi ambao kwamba wamekwenda wakafanya maharusi wakaweka clip zao katika mitandao, baada ya siku mbili tatu wakaachana. Kwa hivyo tuweni makini jamani, maisha yetu ni hasa kwetu sisi, si ya watu wengine kwenda kuwatangazia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi, la tamna'na khayra ma indaka bisharri ma indana, fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.